Waumini wa madhehebu mbalimbali ya dini wametahadharishwa kuhusu watu wenye fikra potofu za kujitenga na dini, hali ambayo husababisha mitafaruku kwenye jamii ikiwemo ubabe na vitendo vya kigaidi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Hayo yamefahamika leo jijini Dar es Salaam kwenye kongamano maalum la kidini lililoandaliwa na Kituo cha Kiislamu cha Kimisri, ambapo maudhui yake kuu ilikuwa ni kujitenga kifikra na athari zake katika kuenea ubabe na vitendo vya kigaidi. Katika kongamano hilo, waumini wa dini ya Kiislamu wakiwemo maimamu, wanafunzi wasomi wa dini na mashekh kutoka maeneo tofauti ya Dar es Salaam walipitishwa kwenye mada mbalimbali muhimu zinazofafanua athari za kujitenga kifikra kutoka kwenye miongozo ya dini. Miongoni mwa wahadhiri waliowasilisha mada kwenye kongamano hilo ni naibu mudiri wa markazi ya Chang'ombe, Dr. Muhammedi Obaidullah, mwalimu wa markazi hiyo, Dr. Abdallah Darwesh, mwenyekiti wa taasisi ya wanazuoni Tanzania, Sheikh Amrani Kilemile, na mwanazuoni maarufu hapa nchini Sheikh Ali Basali.
Kwamba Uislamu unaheshimu nyumba za ibada za watu wengine, na Qur'ani imetaja nyumba za ibada za watu wengine, ukiacha msikiti, mahekalu, masinagogi na kadhalika. Qur'ani imetaja nyumba zote hizo kwa maana ya kuziheshimu na kwamba nao wana haki ya kuishi kama walivyo watu wengine. Sasa hizi fikra ambazo leo zinaenezwa, fikra ambazo ni za kuharibia Uislamu, fikra ambazo haziendani na Islam, dinu salam, haziendani na Uislamu, dini ambayo ni dini ya amani.
Amani iliyoje hii! Yani mushrik amefanya istijara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabitali na Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake mpe amani ili asikilize Qur'an. Baada ya pale usimwachie kwamba ushasikiliza na nenda zako, la, thumma ablighu maamanahu, kisha msindikize umfikishe mahali ambapo atathibitisha kwamba mimi nishafika kwangu, sasa sina hofu yoyote.
Ambao wenye uadilifu. Hivyo basi, kwa wale ambao watakaosifu umma huu kwamba ni umma ambao wenye kuamrisha mambo ya kumwaga damu, tunawaambia kwamba hilo silo. Na vile vile Fadhila Sheikh akazungumzia hadithi ya Mtume isemayo, hakika dini hii ni nyepesi, hakuna yeyote atakayeitia uzito isipokuwa itamshinda.
Kituo cha Kiislamu cha Kimisri kilichopo Chang'ombe jijini Dar es Salaam ina utaratibu wa kuandaa makongamano na semina mara kwa mara kwa ajili ya mashehe na maimamu ili kuwakumbusha kuhusu mambo muhimu ya dini ya Kiislamu. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.